Hivi unaweza kuniambia hapo umelala?
Nimelala nje. Lakini sio nje unayojua wewe. Ni nje ya nyumbani kwangu.
Na kwa nini wewe unafanya maamuzi yako bila kunishirikisha?
Nilikupigia simu lakini simu yako haikuwa hewani. Na nisingeweza kujua kama wewe umekuja nyumbani usiku kwa sababu hatukuwa na mpango wowote.
Wewe naona unataka kucheza na akili yangu. Na mimi sitokubali kabisa ucheze na hisia zangu. Nitakachokifanya sasa hivi, nahamia kwako, tunaishi wote. Yaani asubuhi nikuone, mchana nikuone, usiku tulale wote. Upo hapo?
Hilo halina shida kwa sababu mimi ni wako na wewe ni wa kwangu. Kwa hiyo muda wote unakaribishwa. Lakini pia tutakuwa tumetimiza ahadi ya mahusiano yetu.
Ndo hapa kakaangu.
Hapa ndo kwa Balongo wa Balongo.
Ndio.
Una uhakika lakini?
Ndo hapa kakaangu, wewe ondoa shaka, kuwa na amani tu.
Sawa. Mzee Balongo wa Balongo. Mzee Balongo.
Mbona sio kawaida? Yaani mbona umenitikia haraka kiasi hicho mpaka unanitisha? Maana huwa nikikwambia swala la kukaa wote, una visababu vingi vingi ambavyo havina hata maana. Lakini leo kirahisi umekubali. Sawa, tuachane na hayo. Mimi nataka unithibitishie kama kweli umekubali tukae wote. Nataka unikumbatie kumbato ambalo litanipa joto kabisa.
Fresh. Karibu.
Una nini wewe Martin? Mbona sikuelewi?
Mwili wako una shoti kisabengo.
Shoti? Ndio. Yaani kivipi?
Mimi mwenyewe sielewi.
Hey, aka. Niambie kama unanitania Martin. Haiwezi kuwa hivyo hata kidogo. Naomba nikumbatie basi tena. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mwili wangu una shoti?
Yeah.
Hapana.
Shoti. Una shoti. Mwili wako una shoti.
Hivi unadhani unaweza kutuzidi akili?
Ndugu zangu, yani mimi nashindwa kuelewa nifanye nini ili niweze kupata uhuru wangu. Nimechoka mimi haya maisha ya kukaa kifungoni.
Wewe huwezi kutoka kwenye kifungo. Maana kwa hiari yako mwenyewe umechagua kuingia kwenye himaya yetu. Sisi tulikwambia haukutaka kutusikia.
Jamani, hayo ni mambo ni ya zamani kabisa. Mambo ya kale tayari yameshapita. Sidhani kama inaweza ikatumika kama silaha ambayo inadumu. Kama shida ni ile nyumba, basi mimi naweza nikatoka nikaenda mbali huko, niache mikononi kwenu.
Sisi hatuna shida na nyumba yako. Sisi tuna shida na wewe. Na tunakuhitaji ili tukuonyeshe sisi ni akina nani. Wewe si jeuri na una pesa za kununua kile eneo unalotaka. Karibu sana. Karibu nyumbani.
Huu ni ujinga sasa. Hata mimi pia nina maamuzi yangu. Kwa nini mnashindwa kuniacha niwe huru?
Ile simu nimekaa wapi?
Simu yangu ilikuwa nayo mfukoni mimi. Kwa ina maana wakurungwa yani kuachana na haya masuala wananifanyia bado pia nenyewe wezi. Yaani wana mambo ya kishirikina na bado pia wanachukulia vitu vya watu. Sasa simu itawasaidia nini kwenye haya maisha? Wao sio wanaweza kuyayuka. Si wajiayushe yayushe tu watokee kwenye maduka ya simu wachukue simu warudi nazo hapa. Simu yangu itawasaidia nini mimi kwenye maisha yao? Simu yangu mwenyewe mlafu kuna kiela changu kipo kwenye mtandao. Itakuwaje sasa hapa? Hata nikipata simu angalau ningepiga hata nyumba. Maka wamenipumbaza akili na vitu vingi. Hey! Hey! Embe nini? Mtu. Ah, mwaka huu nitakufa siku sio zangu walai. Mbona kama katoka juu ya mti huyu? Baba, kipi kimekukuta? Mbona umebwagika?
Wewe Martini, unajua umeniweka kwenye matatizo makubwa sana.
Ah, nimekuweka wapi baba mimi? Eh? Mimi sina matatizo. Haya humu ndani nayafurahia. Mpaka unaongea kwa jazi bevo na kuweka wapi mimi?
Nisikilize bro. Yaani kama isingekuwa wewe, mimi nisingejenga kwenye hiki kiwanja. Na usingekuwa wewe, mimi nisingepitia haya matatizo ambayo unapitia sasa hivi. Wakati mwanzo kabisa nilikuuliza bro, hiki kiwanja hakina changamoto yoyote, ukanihakikishia mwenyewe kwa mdomo wako, hiki kiwanja hakina matatizo wala mgogoro wa aina yoyote. Hiki nini sasa?
Sasa mimi natambuaje ya mbele mzee? Eh? Mimi na macho ya nyama kama wewe. Alafu huu ni ulimwengu wa roho. Sina utashi wowote wa kutambua kinachotokea mbele. Sio darubini, sio mfalme njozi, sijui kutabiri. Sina chochote kwenye kichwa changu hichi. Tukae tujadili, tujue tunatokaje hapa ndani. Wewe unaanza kunilaumu. Unataka kunipiga?
Kimya!
Kaa, mnakaa kimya.
Usiongee chochote.
Simu yangu. Piga. Sijui nijiunge na wale jamaa humu ndani. Manake adui yako ukimshinda kwa mbali msogelee karibu. Niombe fomu nijiandikishe mwenyewe. Nateseka kote kote. Wewe unanikoromea. Wakulungwa wanielewi. Nje stoki. Yupo ndani atanipiga. Ah. Nje hawezi toka. Oya blood. Blood. My first blood. Kanuna.
Kakimbilia wapi huyu? Mbona kanipotea kama mzuka? Anataka kunichanganya mimi huyu? Au anataka kuleta mambo ya kihindi huyu, tuanze kukimbizana kimbizana tena mambo ya kuchikuchio time, mimi mambo hata siyawezi.
Hii kukimbia shoti anaweza akapita mtu hapa akasema unapiga kubwa.
Hivi ukiniangalia kabisa huu ni mwili wa shoti. Mbona mimi hainipigi? Hata kunata sinati kusema labda nina mfano tu, labda sijaoga na nata. Sinati. Hata umuulize mtu hapo mwambie eti jamani njoo nishike kisabengo mie nina shoti. Ndio kwanza namsikia yeye Martini au kashaanza kuvuta bangi au pombe zinamchanganya. Sasa kajificha wapi? Jirani, jirani Mandevu. Subiri hapo. Subiri. Samahani jirani Mandevu. Mimi bwana nimepotelewa na mchumba wangu Martini. Hujanionea maeneo haya?
Hapana, sijamuona.
Wewe atakuwa umekimbilia wapi huyu mjinga huyu?
Subiri basi jirani, mbona wewe una haraka sana jamani, hata sijamaliza mazungumzo eh? Mwenzio mimi nimepotelewa na mchumba wangu. Yaani ninavyokuuliza hapa ninavyomaanisha yani kwamba tusaidiane hata kumtafuta tafuta ndugu yangu. Ujirani gani huo ndugu yangu?
Mimi mwenyewe nina mambo kibao ya kufanya. Sina muda wa kushirikiana nawe kumtafuta mtu mzima anayekimbia ovyo.
Sawa, mimi mpaka kukusimamisha hapa najua kabisa wewe una mambo yako. Lakini sasa naomba kitu kimoja tu nisaidie, kimoja tu ndugu yangu.
Kitu gani?
Naomba nikumbatie.
Siwezi kumkumbatia mwanamke wa mtu.
Nimekuruhusu mwenyewe jamani. Naomba unikumbatie, mimi kuna kitu nataka nikithibitishe.
Mtafute mtu mwingine afanye hicho kitu unachokitaka. Mimi siwezi.
Kumbe dume zima mwalioga eti. Kumtisha tu nakwambia kidogo avunja hata miguu. Haji mwanaume mimi nikajua linaweza kunisaidia, ji mwanaume la ndevu kabisa, ndevu zimemjaa zile. Kumbe muoga kama kunguru. Eti nimemtisha tu, angalia anavyochanganya mbaliga. Utavunjika miguu. Mimi hata sikufuati, niko na mambo yangu ya kutisha tu. Martin sasa nataka mimi nionekane chizi. Ila fresh.
Nina uhakika kama angenishika na kunibana kwa nguvu, basi ningeweza kupoteza hata maisha.
Hivi unachoongea unamaanisha kweli au unataka kutupima imani?
Jamani, namaanisha yule binti ana nguvu za ajabu, sio kawaida.
Ina maana ana nguvu kutuzidi sisi?
Sina imani hiyo, ila ni mtu ambaye anaweza akatupa changamoto.
Sasa umeshajiuliza kuhusu asili ya nguvu zake?
Sijajua bado na wala sikupata muda wa kufikiria kuhusu hilo.
Sawa, hakuna shida. Tutafanya uchunguzi wetu na tutajua kinachompatia nguvu ni nini.
Mwasi, wewe nimekuacha msibani wewe.
Lakini uliondoka bila kuniaga.
Hata mimi sijui kwa nini nimefanya hivyo.
Labda ujaribu kuja kumuokoa Martin.
Lakini Martin kuwa hapa haukuwa mpango wangu mimi. Ulikuwa mpango wako wewe na washirika wenzako. Ndio mliopanga kila kitu.
Ni kweli.
Tunamtaka Martin hapa.
Lakini mimi na imani nyinyi mna nguvu sana, kiasi kwamba mna uwezo hata kusimamisha upepo au kubadilisha hata kiumbe cha tumboni kuwa mjusi. Sasa kwa nini mnanishirikisha mimi kwenye hili swala?
Tunataka wewe ndio uwe sababu ya Martin kuwa hapa.
Sijaelewa bado kivipi?
Mimi na wewe tutaondoka na kwenda msibani. Kwa hiyo mpigie simu Martin na umwambie kuwa utamwachia nyumba. Na umwambie abaki hapa hapa mpaka tutakaporudi.
Unajua mimi bado sijaelewa. Mbona ni jambo dogo sana kwenu hili? Kwa nini mnazunguka sana? Simu mpigie simu tu anakuja.
Sisi tunajua mengi kuliko wewe. Tunaomba mpigie Martin na umpe sharti. Hatakiwi kumkaribisha mtu mwingine yoyote zaidi yake humu.
Na akifanya hivyo, yeye pamoja na huyo mgeni wake watapotelea humu ndani.
Sawa, nimewaelewa.
Mpigie sasa hivi. Tunataka uongee naye tukiwa hapa.
Hatimaye mpango wenu umefanikiwa sasa.
Kama unavyoona Shiva, sisi hatujawahi kufeli.
Njaa inauma, haijulikani utakula nini, upo humu ndani, hujui nani anakuja saa ngapi, nani anatokea saa ngapi, utakula nini siku nzima na nusu. Yaani nimecheza dakika 90 zote na extra time mpaka penalti yote bila bila. Si tunatoboa masaa 24 hapo. Tunajikuta unakufa, michezo inaahirishwa hivi hivi. Jiko limenuna, kalala paka. Kufunika funika tu, hamna hata kilichopo.
Ukute msono bali huo. Baki matapa eleweki. Majani ya sungura.
Nimekuletea chakula. Ninaamini utakifurahia.
Kuwepo msibani umekujaje kujaje hapa? Na umepita wapi sasa? Kwenye kuta, kwenye nyufa?
Martin bwana. Sasa utachukua chakula ule au utataka kujua nimekuja muda gani? Chukua Martin. Au kuna njia niondoke na chakula changu?
Mtego. Njaa nauma lakini sasa chakula gani? Mbona mnapishi humu? Damu.
Kula.
Kwa kinani chako.
Sikiliza wewe. Ukitaka hicho kibakuli kitoke mikononi mwako, lazima ule hiyo nyama mara mbili. Vinginevyo kitakuganda maisha yako yote.
Kwa namna njia nyingine shemeji, hichi kibakuli hapana, mimi nitaenda kukata na kisu hiki.
Kula.
Nikosa samahani, nimekosa.
Kula wewe.
Iko wapi? Basi nishikie mkono. Kwa mkono acha kunichanganya. Mkono unaniponza mkono.
Tafuna. Aya, meza. Fanya. Rudia tena. Safi sana. Alete kibakuli. Wow, Martin. Una roho mbaya sana.
Nini?
Umewezaje kula nyama ya mtoto mchanga?
What?